Kuna mambo hatuwezi jiongezea. Ni neema ya Bwana humfanya mtu afanikiwe katika maisha. Ni neema ya Bwana humfanya mtu afanikiwe katika shughuli zake na katika mambo yake. Na kwa hivyo akasema ya kwamba hata mkiangalia ndege wa angani, akasema hawa ndege hawapandi wala hawana ghala wala hawavuni, lakini kila siku Mungu huwashibisha. Mungu make sure ya kwamba. Kwa hivyo akasema ya kwamba tusijisumbue na mambo ya ulimwengu huu, tusijisumbue, takula nini, tutavaa nini, kutakuwaje siku ya kesho. Akasema hayo yote Mungu anayajua. Basi ndio aliruka akaenda 33 mahali ambapo anasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na akasema kama utafuta ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yote ambayo alikuwa anasema ya kwamba yasikusumbue, akasema ya kwamba nayo hayo mengine yote atakuzidishia. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia na nikafuatilia wale watu ambao waliutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Nikaona ya kwamba wakati Suleiman alichukua ufalme katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza 3, wakati Suleiman alichukua ufalme wa Israel na akaanza kuwaongoza, kitu kimoja Suleiman alifanya ni kuutafuta ufalme wa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba alienda kutoa dhabihu kwa ajili ya Mungu kumpatia ufalme. Akaona ya kwamba ni vyema kumtafuta Mungu, kwa maana kile Mungu amenipatia ni kizuri, lakini mimi siwezani nacho kama Mungu hatakuwa pamoja nami. Na kwa hivyo neno la Bwana linasema ya kwamba naye akachukua hatua na akaenda akaitoa sacrifice. Wakati alitoa sacrifice, ni njia ya kumwabudu Bwana. Dhabihu hiyo aliyoitoa, neno la Mungu linasema ya kwamba hiyo harufu ikaenda kwenye mapua ya Mungu. Wakati Mungu alisikia hiyo harufu nzuri ya dhabihu ya Suleimani, Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka kwa Suleimani kupitia ndoto. Na Mungu akamwambia, nimekuja, nilikuona ukiniabudu, nilikuona ukinitafuta kwa njia ya matoleo, nilikuona ukinitafuta kwa njia ya kuniabudu kwa dhabihu zako. Mungu akamwambia, na mimi nimekuja. Kwa hivyo wakati mwingi kuna vitu tunatafuta nazo zinapotuona haziji katika maisha yetu, bali wakati tunamtafuta Mungu tutakuwa na urahisi wa kupokea kile ambacho tunahitaji katika maisha haya. Kile tunahitaji Mungu ndiye anajua kiko wapi. Jambo lingine ni ya kwamba anajua jinsi ama anajua njia ile anaweza akapitia ndio tuweze kupokea kile ambacho tunahitaji. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anasema ya kwamba utafute ufalme wake kwanza, alikuwa anataka kukurahisishia maisha, anataka kukurahisishia mambo, usijisumbue na haya na yale mengine, kwa maana unapotafuta ufalme wake kwanza, lolote utakalolifanya baadaye, yeye mwenyewe atalibariki, yeye mwenyewe atakuwa pale kwa sababu ya kukuinua. Na unaweza ukaona katika kitabu cha Proverbs 16 verse number 3. Proverbs 16 verse number 3. Wakati ambao utamwachilia Mungu mambo yako, wakati ambao utaachilia Mungu njia zako, na wakati ambao unatamwambia Mungu ya kwamba tawala maisha yangu, tawala mambo yangu, na maisha yako yawe ya kutafuta uso wa Bwana. Wakati mwingine ninashangaa, ninapata ya kwamba watu wako na time, uko na time nzuri, aidha ya kwenda kwenye maombi, aidha ya kwenda kwenye mlima, aidha ya kufanya study katika Biblia, lakini mtu hatumii time yake kutafuta uso wa Bwana. Maana kumtafuta Bwana ama kutafuta ufalme sio ya kwamba tu ni kwenda kanisani. Kuna njia nyingi sana za kutafuta ufalme. Maana hata kufanya study katika Bible, kutafuta vile Mungu alivyosema, kuangalia wale watu walioandamana na Bwana, vile walivyofuatana na Mungu, hiyo tena ni kutafuta ufalme. Lakini unapata ya kwamba we have a good time, lakini hatuitumii. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Ni vyema sana kujua ya kwamba dakika ambazo unazozitoa Za kutafuta uso wa Bwana ama kutafuta ufalme, Mungu anaziangalia sana. Mungu anaangalia nafasi zile unajitoa, na uangalie wakati wowote hata utajitoa kutafuta Bwana na kutafuta uso wake. Wakati utajitoa kwa milima, kwa maushirika, utajitoa hapa na pale, lazima utauona mkono wa Bwana. Lakini wakati ambao utajitoa sana kutafuta mambo yako na kushughulika na mambo yako, hautamuona Mungu kwa haraka. Proverb 16 verse number 3 inasema ya kwamba mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Hebu angalia, mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango, oh my God, hallelujah, mipango yako itafanikiwa. Kwa hivyo ndio maana mnaona ya kwamba wakati Suleimani alipokea ufalme, alienda akaukabidhi mikononi mwa Bwana na akamwambia Bwana ya kwamba siwezi ongoza watu hawa bila wewe kuwa mahali hapa. Ni kama vile neno linasema ya kwamba katika Psalms 127, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanaifanya kazi ya bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wanafanya kazi ya bure. Kwa hivyo neno linatuonyesha ya kwamba lazima tujiachilie kwa Mungu kama tunataka mambo yetu yawe rahisi, kama tunataka maisha yetu yawe rahisi, lazima tujue jinsi ya kutafuta uso wa Bwana. Suleiman alimtafuta Bwana kwa mali zake. Kwa hivyo unaweza ukatafuta Bwana kwa mali zako. Unaweza ukamtafuta Bwana katika maombi. Unaweza ukamtafuta Bwana katika kusoma neno. Unaweza ukaspend your time katika kusoma neno. Nilikuwa ninaangalia maisha yangu na nikaona ya kwamba niliishi maisha yaliyonipendeza na yaliyomfurahisha Mungu sana. Bible zile mimi nimemaliza ni nyingi, ama zimechakaa, zimekuwa ama zimezeeka, na nikaziacha kwa sababu ya nini? Nilichukua ile Biblia nikaisoma, nikaisoma, nikaisoma mpaka ukiangalia unaona hii imesomwa. Na kwa sababu ya kulichunguza lile neno, hata wa leo ninasaidika. Maana maamuzi mengi ambayo nishafanya na ninafanya kupitia mwongozo wa neno lake Bwana. Na hata ninapoenda kuingia kwenye maombi, kila ombi ninaloomba ninalo neno la kusukuma maombi yangu mbele za Bwana. Lolote ninalolifanya ninalo neno la kusukuma lile jambo mbele zake Mungu. Kwa hivyo naweza nikasema nini? Kama utapata faida in your life, ni wingi wa neno la Bwana ulio nao ndani ya maisha yako. Kama utapata faida ndani ya maisha yako, kama utapata breakthrough kwa maombi, ni kulingana na vile unajua Mungu amesema nini na Mungu anafanya nini. Basi Mungu akashuka kwa Suleimani, akamwambia Suleimani, nilikuona ulinitafuta sana kwa mali yako, ulitoa sacrifice. Kuna mambo tunaweza tukafanya kutafuta uso wa Bwana. Unaweza ukawa hautamuona Bwana kwenye milima, hautamuona Bwana kule unaenda kumtafuta, lakini Mungu atakufuata. Wengine wetu hata tushaienda kwenye milima hatukukutana na Bwana, lakini tuliposhuka baada ya kutoka prayer centers ndio tuliona matokeo ya kile tulichokifanya. Maana Mungu hufuata, na alifuata Suleimani mpaka kwake nyumbani, kamwambia Suleimani, nilikuona. Kwa hivyo ninataka ya kwamba uniombe kile sasa unachohitaji. Suleimani akamwambia Mungu ya kwamba ninataka unipe hekima, moyo wa adri kwa ajili ya kuwaongoza watu hawa, kwa ajili ya kujua kutoka na kuingia na kuwahukumu kwa kweli. Sitaki kufinyilia mtu, sitaki kuona ya kwamba nimenyang'anya mtu mali zake, sitaki kuona kwa sababu mimi ni mfalme nitumie cheo changu. Hapana, nataka nitumie akili yako, nataka nitumie uweza wako ili kuweza kuwahukumu hao watu kwa haki. Mungu akamwambia, na kwa sababu umeomba hiyo, hata utajiri nimeshakupatia. Mungu akamwachilia mpaka utajiri. Mambo ambayo tunayoyahitaji wapendwa, yamefichwa katika kuutafuta uso wa Bwana, yamefichwa katika kuutafuta ufalme wa Mungu. Unapoutafuta ufalme wa Mungu utamuona. Nilikuwa ninakumbuka ya kwamba miaka yetu tukiwa vijana tuliitumia sana kwa mikesha, tuliitumia sana kwa mafellowship, tulikuwaga na morning glory, Tulikuwaga na lunch hour service, tulikuwaga na evening service, na huo wakati wote tuliutumia kutafuta Bwana ama kumtafuta Bwana. Leo hii angalia wale wote waliomtafuta Bwana, leo hii Mungu amewafanikisha wengi wao, lakini kizazi cha sasa kinataka tu kukaa hivyo, kinataka tu Mungu ajilete mwenyewe, hata akimtafuti irenda Ngai erehe, maana Mungu anajua. Mtu anakaa tu hivyo, hakuna kitu unafanya, hauna faida katika ufalme wa Mungu, hakuna kitu unafanya katika ufalme wa Mungu, alafu unagojea uone Mungu akitenda. Haiwezekani. Suleiman ni mfalme, lakini anachukua kondoo, anachukua mbuzi zake, anazifiga, anaenda mpaka kwenye mlima, na mbuzi kupanda kwa mlima sio jambo rahisi, lakini Suleimani alimake sure ya kwamba mbuzi zote, ng'ombe zote alizokuwa anahitaji kumpelekea Bwana alizipeleka mpaka kwenye mlima, mahali alikuwa anataka kutolea dhabihu, maana panaitwa mahali pa juu. Naye angalia vile Mungu alifanya. Mungu alifanikisha, akampa utajiri, Mungu akamuinua sana, na ufalme wake ukawa stable, ufalme wake ukasimama na mambo yake yakawa sawa. Kama tutamtafuta Bwana, chochote tunachokifanya kitathibitika maishani mwetu, kitasimama, kitakuwa imara. Kama ni biashara zetu zitakuwa sawa, kama ni ndoa zetu zitakuwa sawa, kama ni mambo yetu yatakuwa sawa, na hakuna kitu kitakachotutingiza wala kutuondoa kwenye laini ya mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoutafuta ufalme wa Bwana utamuona. Wacha tuone katika kitabu cha Zaburi ama Psalms 37 from verse number 5 ukienda mpaka verse 26 hapo inaongea kuhusu wakati ambao umemtafuta Mungu na utakatifu ukaingia ndani ya maisha yako, kile Mungu anachokifanya. Ningetaka tutembee na hili neno kidogo ili tuweze kuona. Inasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako, mtumainie yeye naye atatenda hili. Oh my God. Unapomkabidhi Bwana njia zako, najua kumkabidhi Bwana njia zako ni kumwambia Bwana ya kwamba Mungu, sina mwingine, nataka uniongoze, na una make sure ya kwamba hakuna kitu kingine kinachotawala maisha yako, ni yeye peke yake. Alafu anasema ya kwamba twende hiyo verse nyingine, yeye atafanya haki yako ing'ae kama pambazuko, atafanya haki yako. Kwa hivyo hakuna mtu atakaye kunyang'anya haki yako, aidha ni shetani ama ni mwanadamu. Chochote ambacho kinaitwa chako lazima utapewa, haki yako utapewa, chochote ambacho kinaitanishwa na wewe, na hukumu ya shauri lako kama jua la adhuhuri. Oh my God. Amen. Hebu tuendelee. Tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana, wacha mahangaiko. Bible inasema tulia, tulia mbele za Bwana na mngojee kwa uvumilivu, usisumbuke watu. Kwa uvumilivu usisumbuke watu wanapofanikiwa katika njia zao, wanapotekeleza mipango yao miovu. Mungu anasema we tulia mbele za Bwana na usisumbuke na watu. Hata kama utaona mtu amefanikiwa na ni mtu muovu, wewe usisumbuke, wachana na yeye. Sasa kutoka hapo kuendelea, inaongea kuhusu vile huyo mtu muovu Mungu atakavyofanya kwake, na hata ile mali yote ulikuwa unaona nayo, ulikuwa unamuona nayo, vile Mungu atakavyofanya. Wacha uone mtu anapomtafuta Bwana vile Mungu anavyofanya. Twende that verse number 19. 19. Verse number 19 ya hiyo 37. Aha. Angalia vile mtu Mungu anavyofanya. Ukiwa katika Bwana na ukitafuta ufalme wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba siku za maafa hawatanyauka, siku za njaa watafurahia wingi wa vitu.
Siku za njaa watafurahia wingi wa vitu. Si nimekuambia Mungu anapokuambia umtafute, anataka akurahisishie maisha, anataka usisumbuliwe na mambo ambayo yanasumbua wale wengine. Sasa unaona ya kwamba hata kama kuna wakati wa maafa, kuna wakati wa hatari, kuna wakati wa mambo mabaya kutokea, Mungu anasema wewe hautanyauka. God ata make sure ya kwamba amekushikilia. Alafu anasema ya kwamba hata siku za njaa wewe utafurahia wingi wa chakula, wingi wa mavuno, wingi wa vitu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati tunamwachilia Mungu mambo yetu, wakati tunamwachilia Mungu njia zetu, wakati tunamwachilia Mungu maisha yetu, hatutasumbuka wapendwa, hatutasumbuka. Na sasa hii ni kwako wewe mwenyewe ufanye maamuzi. Niĩ kũrĩ ũndũ njugaga na kũrĩ ũndũ ndũraga njugaga. Haya maisha ni uamuzi wa mtu. Na ninasema hivi, zamani nikikua tulikuwa na marafiki wengi sana, na walipoamua kuzipita njia ambazo hazifai, mimi njia yangu nikaielekea na nikasema hii njia sitaitoka, hata kama wote wataenda, mimi hii njia nitaiendea. Na nikasema ya kwamba sitafanya haya, sitafanya haya, sitafanya haya. Wakati wa ujana wangu, even hata wakati wa uzee na hata wakati wa uchungaji, kuna kitu niliamua maishani mwangu ya kwamba Mungu ambaye ninamjua yeye ndiye nitafuata siku zote za maisha yangu, na sitawahi fuata huyu wala huyu. Na nikiona hata tumeandamana na huyu na anapita njia isiyofaa, mimi nitamlenga na nipite ile njia ambayo ninajua ni sawa. Kwa sababu ya nini? Nilikuja kuelewa ya kwamba haya maisha siyo ya mshikamano, haya maisha ni yako. Na kama utaamua wewe mwenyewe kumtafuta Mungu, hata kama wewe ni bwana, wewe ni bibi, uamue ya kwamba wewe kama bibi utasimama vizuri, hata kama mzee wako atapita njia gani, wewe uamue ya kwamba nitaishi maisha ya haki, mwenye haki hataachwa. Verse number 25. Ama tuone 24 kwanza, alafu tuende 25. Ya hiyo tu Psalms. Hizi ndizo faida mtu ambazo anapata kwa sababu ya kutafuta ufalme wa Mungu na kuishi vizuri na Mungu. Inasema ya kwamba ajapojikwaa hataaguka, kwa maana Bwana atamtegemeza kwa mkono wake. Mundu huyu ona angĩhĩngwo, huyu mtu hata kama anaweza kwanza, huyu mtu hata kama shetani anaweza taka asabaratike, mambo yake yaishe, Mungu anasema no, hatakubali huyu mtu aishe. Atajaribu vyovyote kumtegemeza, ataleta mkono wake mshikilie ili asije akaanguka. Kwa hivyo faida ya kuishi maisha na Mungu, faida ya kuishi maisha ya uteua, kuishi maisha ya utakatifu itakuwa ni yako, sio yenu. Praise the name of the Lord. Na Daudi akaongea hilo neno katika 25. Tumeona huyo mtu ataanguka. Akasema ya kwamba nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, lakini sijaona kamwe mwenye haki ameachwa. Hajawahi ona, na sio wenye haki, ni mwenye haki. David alikuwa na wake wengi, lakini hakuna wakati aliwaleta kwa imani yake. Hakuna wakati aliwaleta kwa kumtafuta Mungu kwake. Hautasikia kwamba David wakaenda na watume wake kumtafuta Mungu, hapana. David hata Psalms 23 anasema ya kwamba the Lord is my shepherd, is not our shepherd, is my shepherd. Na sio ya kwamba hakuwa na watu, angesema kama Joshua ya kwamba mimi na nyumba yangu, hapana. Yeye alisema the Lord is my shepherd. Hapa napo anasema nini? Ya kwamba sijawahi ona mwenye haki ameachwa. My friend, haya maisha ya salvation, haya maisha ya kutafuta Bwana sio yetu, ni yako wewe. Sio yetu, ni yako. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia na ninaona ya kwamba wakati Mungu alikuwa ananinenea ya kwamba nitakuwa mtumishi wake, usiku huo kuna mtu tulikuwa na yeye, na nikamuita nikamwambia kwamba kuna ndoto nimeona, kuna sauti nimesikia. Kamwambia vile Mungu ameniambia, na nikamwambia kwa sababu ya hiyo, wacha tulinde njia zetu na Mungu, kwa sababu ninaona kuna mahali Mungu anataka kutupeleka. Na tukaanza maombi. Lakini siku ya leo huyo mtu bado yupo. Aliamua yeye hataishi maisha ya uteua.
Aliamua yeye hataishi kwa Mungu. Leo hii, praise the name of the Lord. Leo hii ukimuona huyo mtu, leo hii ukiona yale maisha anaishi na uone yale maisha mimi ninaishi, utaona ya kwamba kwa Mungu ni kwema na kwa Mungu ni kuzuri. Kwa hivyo wakati ambao unaambiwa, wakati ambao unasikia Mungu anakuambia kwamba live a holy life, anakuondoa kwenye hatari iliyo mbele, anakuondoa kwenye machozi yaliyo mbele, anakuondoa kwenye mauzito yatakayopatana na wale wengine, ili usije ukapatana nayo. Na ndio maana unaona ya kwamba Mungu anamtokea mpaka Noa, anamwambia Noa, jenga safina, jenga safina, itakuja kukuokoa. Ishi maisha ya utakatifu. Na wewe ndio ninakwambia leo, ishi maisha mazuri, yatakuja kukutetea siku za kesho, yatakuja kukutetea baadaye, na hautajipata kwenye chodo moja na wanaolia, kwa sababu Mungu atakuokoa. Praise the name of the Lord. Naweza nikashuhudia kidogo, usiondoe hii, bado tunaendelea. Wakati wa corona, kuna wakili mmoja kutoka Kiambu alienda hospitali akapimwa na akaambiwa ya kwamba ako na corona, lakini akajua ya kwamba siku ya leo Friday tunapatana, na akaja. Alikuja tuna maski zake kwenye ofisi na akaniambia, "Bishop, nimetoka hospitali na nimepimwa nikaambiwa kwamba niko na corona." Kaniambia, "Mimi sitaki kukufa, nataka kuishi." Na unajua Mungu, mtu akiwa na corona alikuwa anafaa kukaa wapi? Kule kule alikuwa naenda kufungiwa. Bwana asifiwe. Lakini huyu ameambiwa kona corona, lakini kwa sababu ni mtu mkubwa hawakumweka kwenye huko walikuwa nawekwa. Kwa hivyo yule mtu alikuja mpaka kwa ofisi akaniambia kwa Bishop, mimi nataka uniombee kwa Mungu wako ili aniponye, aniondolee hii corona, na sitaki kupitia yale mambo watu wale wengine wanapitia. Na akachukua 10,000 akaziwekelea kwenye meza, akaniambia, "This is my sacrifice." Praise the name of the Lord. Halo, hapa kuna 10,000 na kuna corona. Na mtu aliye na corona ilikuwa inasemekana ukiguzana na yeye ama akupulizie hiyo harufu yake, hata umepata corona. Salimia mwenzako, muulize ungefanya nini? Na ngiri 10 ziko hapa. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Lakini kwa sababu ya imani yangu na kwa sababu ya yule Mungu nimemtafuta na akakaa ndani yangu, nilikuwa ninajua ya kwamba hata huo wakati wote wa korona, ya kwamba korona sio kubwa kuliko Mungu wangu. Korona iko chini ya jina la Yesu. Hakuna ugonjwa ulio juu ya hili jina, na mimi ndiye nimepewa power and authority juu ya korona. Praise the name of the Lord. Ingawa mimi ni mwanadamu, na mimi wakati wote wa korona hakuna kitu nilisimamisha na hakuna kitu si kufanya. Watu walipoambiwa usifanye, usifanye, mimi nilifanya yote na nikawa sawa. Kwa sababu ya nini? I know my God. Praise the name of the Lord. Alafu I know ni nani ambaye nimebeba, ninamjua. Nilichukua 10,000 na nikamuombea. Amen. Na akaenda zake, na mimi nikanunulia watoto chakula, nikafanya yale mambo mengine na nikawa sawa, na nikatokea nikiwa sawa. Na siku dugwa zile shindano zilikuwa zinadugwa watu, niliamini Mungu mwenye aliniita, mwenye anasema alipigwa mijeledi kwa ajili yangu, mwenye anasema ya kwamba amenizunguka na ukuta, mwenye anasema katika Psalms 125 verse number 2 ya kwamba kama vile Yerusalemu imezungukwa na milima, vivyo ndivyo Mungu awasingilavyo watu wake. Kwa hivyo nilishuka lile neno, nikalishika, nikatembea nalo na nikaweza kutomboa. Wakati wote wa korona, Mungu alinilinda na akanihifadhi. Kwa maana nini? Neno la Mungu linasema ya kwamba sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Jambo lingine la kupendeza ni ya kwamba au watoto wao wakiomba omba chakula. Ukiwa mwenye haki unafaidisha mpaka maisha ya watoto wako. Ukiishi maisha ya utauwa na maisha ya kiungu, unaona ya kwamba wakati Suleiman Mungu alimpatia utajiri, watoto wake, wake zake, Watu wale wote waliokuwa wamemkaribia waliishi vizuri kwa sababu ya Suleiman kumtafuta Mungu. Unaweza ukafaidisha mpaka familia yako, unaweza ukafaidisha mpaka jamii yako kwa sababu ya kumtafuta Mungu kwako. Inawezekana wale wengine kwenu hawajui Mungu kama wewe, lakini wewe unaweza ukapeleka mwangaza ndani ya jamii yako, ndani ya familia yako, na huo mwangaza umulikie familia na itoke kwenye giza la umaskini, itoke kwenye giza la magonjwa, itoke kwenye giza la matatizo. Kwa sababu ya nini? Wewe umemtafuta Bwana, naye Bwana amekuja katika maisha yako, amekuwa mwangaza. Kwa hivyo akasema ya kwamba hata watoto wake, watoto wa huyu mtu ambaye anaitwa mwenye haki, hawajawahi ombaomba chakula. Bwana asifiwe. Naweza nikamshukuru Mungu. Siku moja nilipita mahali na nikaona watu wengi sana, nikashindwa nini kinaendelea. Lakini ni katikati ya kushindwa kwangu nilimuona mmoja wa mke wa watumishi ninayemwajua, na akaja akaniambia kwamba oh, tukasalimiana tukashuhudiana, akaniambia kwamba oh, ni sisi tuko hapa tumekuja kwa ajili ya kutafuta basari. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Sijasema kutafuta basari ni vibaya. Amen. Lakini sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba oh. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna maisha unaweza ishi na watoto wasome bila basari na usome bila mastress. Praise the name of the Lord. Wasome bila mastress, waishi bila mastress, kwa sababu yale maisha unayoishi ni maisha ya mwenye haki, na mwenye haki haachwi. Kitu kingine, watoto wake hawatakuwa omba omba. Oh my God. Praise the name of the Lord. Ninaposikia hii, ninatamani sana kuwa mwenye haki na ninatamani sana kumtafuta Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Sitaki watoto wangu wateseke, na ninaona ya kwamba ili watoto wangu waishi maisha mazuri, itanigharimu vile mimi naishi, itagharimu vile mimi ninatembea na Bwana. Kama ninataka watoto wangu waishi vizuri, kama ninataka hata watoto wangu wa kiroho waishi vizuri, itagharimu vile mimi kama mchungaji ninaishi, itagharimu vile nimekaa na Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa leo ni ombi langu ya kwamba zingatia kuwa mwenye haki, zingatia kutafuta uso wa Bwana, na wakati unamtafuta uso wa Bwana usije ukamtafuta mtu, muutafute wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Jesus is my personal savior. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Psalms 91. Psalms 91. Acha twende Psalms 91. Psalms 91. Inasema ya kwamba yeye akae mahali pa siri, yeye akae mahali pa salama. Aha. Unaweza tafuta nini tafsiri ingine inayosema siri. Hii inasema salama. Uko na Bible nyingine ya Kiswahili hapo? Yes. Hii inasema ya kwamba aketie pahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aha, tuendelee. Atasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu atakaye tumainia. Aha. Maana yeye atakuokoa kutoka kwenye mtego wa mwindaji na katika maradhi mabaya. Hebu angalia vile nimekuambia kuhusu corona. Praise the name of the Lord. Na yale maradhi mengine yote yatakuja duniani. Kama utakaa ndani ya uwepo wa huyo Mungu, ndani ya presence yake, ukatenda mapenzi yake usiku na mchana, ukamtafuta Mungu usiku na mchana, anasema ya kwamba mtego wa mwindaji yeyote atakayejaribu kukuwinda, Mungu atakuokoa kutokana na mtego wake. Alafu anasema ya kwamba na atakulinda kutokana na maradhi yote mabaya.
Unapoendelea na hiyo Psalms inasema ya kwamba eti Mungu atafanya watu waanguke pande ile 10,000 na pande hii waanguke 1,000, lakini wewe hakuna ubaya utakao kukaribia. Kwa hivyo wewe, kuna mtu nilikuwa ninafunza jana nikamwambia kwamba usiwahi jihesabu pamoja na wale watu wengine. Kama unajijua na kama unajua kile unafanya mbele za Bwana, hamfanyi na watu. You know ile maisha unaishi. Usiwahi jihesabu na wale watu wengine eti sasa kwa sababu kuna hii na kuna hii kutakuwa hivi na hivi. Hapana. Ametuwekea hiyo verse. Inasema ya kwamba hata watu 1,000 wakianguka ubavuni pako, naam watu 10,000 katika mkono wako wa kulia, wewe hutakaribiwa na maafa. Praise the name of the Lord. Sasa angalia wema wa Bwana. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Pigie Jehova makofi mazuri. Kama unaweza ukaangalia vizuri yale maisha watu wale wanampenda Mungu, Mungu anataka waishi. My friend, ninaamini unaweza ukafanya maamuzi leo ili ukayaishi yale maisha kesho, na ukasema ya kwamba my life itakuwa ya mwenye haki ili isiwahi achwa, na watoto wangu wasiwahi kuwa ombaomba. Alafu wakati mabaya yatatokea, Mungu aniokoe tokana na yale mabaya. Wakiweka mitego, Mungu ananitegua, Mungu ananiokoa tokana na ile mitego. Anasema ya kwamba hata wakianguka elfu hiyo elfu pande hii na waanguke 10,000 pande hii ingine, wewe hakuna ubaya utakao kukaribia. Hakuna. Praise the name of the Lord. Aha, inasemaje hiyo verse iko chini? Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Wasio haki wana malipo yao. Na Bwana anasema ya kwamba wewe utaona tu wakilipwa, utaona tu wakianguka pande ile na wengine wakianguka pande hii. Aha, verse hiyo ingine. Aha. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, atĩ nĩ ũtuĩte ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩũrĩro rĩaku kana gĩikaro gĩaku. Umemfanya aliye juu sana makao yako. Oh my God. Bwana wetu ainuliwe sana. Mimi ni ombi langu ya kwamba fanya uamuzi na maisha yako, fanya uamuzi na moyo wako, maana vile utakavyomfuata Bwana, vile utakavyompendeza Bwana kuhusu yale mambo unayoyafanya, ndiyo yataweza kukuambia kesho yako itakuwa namna gani. Mimi ninajua hata sasa kesho yangu itakuwa nzuri. Mimi najua kuna mambo Mungu amenitendea leo, na ninajua hajamaliza kutenda, najua atanitendea zaidi, maana na mimi moyo wangu nitaukaza kabisa kwa Bwana, nitaukaza kabisa kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wiki hiyo iliyopita nilikuwa ninaona ya kwamba niliamka siku ya Monday, na katika safari yangu kule nilikuwa ninaenda nikasikia Mungu ameniambia hapana, wiki hii ni yako ya mlima. Na nilikuwa ninaamka ninaenda kule BTL kushinda huko nikimtafuta uso wa Bwana. Na hakuna kitu niliona kizuri kama kutafuta Mungu wakati ambao unasikia kumtafuta, na pia wewe mwenyewe unasikia moyo wako ndio unataka Mungu. Nimeona likiwa jambo zuri sana. Na katika nami mambo yale nilikuwa ninahitaji, niliona urahisi wa mambo. Niliona urahisi wa mambo. Maana nilimalizia mwezi mbele za Bwana na nikaanzia mwezi mbele za Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kumtafuta Bwana na kumwambia Bwana kwamba Mungu, mwezi huu umeisha, asante kwa yale umetenda. Na yale hujatenda, ninakuaminia mwezi huu umeanza ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nami. Na una uwezo wa kunitendea mwezi wa 11 kama mwezi wa 10 ilishindikana. I know my God, ni wewe bado umekalia kwenye kiti cha enzi. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambao tutaishi maisha ya kutafuta ufalme wa Mungu, yale yote tunayoyahitaji tutazidishiwa. Tafuta ufalme wa Mungu kwa njia zote, maana ni njia nyingi sana. Njia za kutafuta ufalme wa Mungu sio moja. Sio, nimesema sio kwenda tu kanisani, sio tu kuimba kwaya, sio tu kutoa sadaka, hapana. Sio kusema Bwana asifiwe, na sio tu kusoma neno.
Changanya yale mambo yote, na katika huo mchanganyiko utauona ukuu wa Bwana. Jilinde na maovu, jilinde na mabaya, jilinde na wale watu wanaweza wakazuilia umuone Mungu, kwa maana kuna watu unaweza tembea na wao. Mungu akiona wale watu unaitanishwa nao, anasema no, huyu sitambariki mpaka wakati ataachana na hii group. Na ndiyo maana mnaona ya kwamba wakati ambao Ibrahimu waliachana na Lutu, ndiyo Mungu aliweza kumnenea vizuri na akaanza kuachilia baraka zake. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba siku ya leo wacheni tuutafute ufalme wa Mungu. Nilikuwa naangalia Hezekia katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili 18. Angalia Hezekia, wakati Hezekia aliitwa na Mungu, kitu cha kwanza alichokifanya, Biblia inasema ya kwamba alianza kuutafuta ufalme wa Mungu na akafanya mambo mazuri sana kama yale Daudi aliyoyafanya. Hezekia alikuwa mfalme wa Yuda, na Bible inasema ya kwamba kwa sababu ya kuyafanya yale mambo akamharibu mpaka Ashera. Kumbe mpaka ile nyoka Mungu Musa alikuwa ametengeneza jangwani ilikuweko mpaka wakati wa Hezekia. Na Bible inasema watu walikuwa wanainamia ile nyoka, walikuwa naiabudu. Lakini Hezekia alipokuja akaiharibu. Hezekia alipokuja akaibomoa, kabomoa hiyo madhabahu, maana watu walikuwa wameiamini kama Mungu. Hezekia akaiharibu. Wakati Hezekia alifanya hivyo, naye mfalme wa Yerusalemu akawa na yeye amekataa kuishi kama vile Mungu anavyotaka. Biblia inasema kwamba mfalme wa Ashuri akaja kupigana na yeye na akaingia katika Samaria na akaweza kuwahusuru ama kuwateka nyara, akaenda na wao. Lakini unaporuka chapter number 19 ya hiyo kitabu cha Kings, utaona ya kwamba kuna mfalme ambaye anaitwa Sennacherib akaja kupambana na Hezekia, lakini kwa sababu Hezekia alikuwa ametafuta ufalme wa Mungu na alikuwa na Mungu kwanza, alikuwa ametafuta Mungu, amemleta kwake, amemleta kwa Yuda, amemleta kwa nyumba yake, amemleta kwa mambo yake. Biblia inasema ya kwamba Hezekia alitumana kwa Isaia, kamwambia Isaia, hey, hebu chunguza haya mambo, huyu mfalme amejiinua sana na anasema vile atatupiga, anasema vile atatunyang'anya mali zetu na vitu zetu. Tuulizie kwa Mungu kutakuwa namna gani? Praise the name of the Lord. Hezekia kaambiwa na nabii, msiogope, huyo mtu hataingia hiyo nchi. Amen. Hataingia kwa hiyo nchi. Kwa sababu ya nini? Umemfanya Mungu kuwa kimbilio lako. Amen. Na Mungu alishuka akapigana na mfalme huyo anaitwa Senakeribu na akaweza kumshinda. Hezekia akaweza kushindaniwa na Bwana. Nilikuwa ninaona ya kwamba ukiishi vizuri na Bwana, vita zako ni Mungu atapigana mwenyewe. Mwathani arogocwo. Mbara iria ciothe igagukora in life, uhitaji wako wote Mungu ataushughulikia. Uhitaji wako Mungu ataushughulikia. Vita zako Mungu atapigana. Maswali yako Mungu atayajibu. Tunashikana watu wa Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuishi maisha mazuri hapa duniani, ishi na Mungu. Leta Mungu awe wa karibu sana. Ondoa watu wote karibu na wewe. Mimi kuna siku ilifika nikaondoa kila mtu, kila mtu. Sina rafiki kwa moyo wangu, sina mke, sina watoto kwa moyo wangu. Moyo wangu unasafiri na Bwana, na ndiyo maana licha ya hali zote nitaishi maisha ya uteuwa na nitaishi kumwogopa na kumuinua Mungu, na mimi nitaishi maisha mazuri hapa duniani licha ya hali zote, and I will enjoy the goodness of the Lord, kulingana na Isaiah 1 and verse number 19. Wacha tuione tumalize na hayo. Isaiah 1:19. Isaiah 1:19. Thank you Lord Jesus. Baba, ninakushukuru. Inasema ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukikubali kusikia Mungu na kumtii, mema utayakula. Amen. Licha ya hali zote utayakula mema. Hata kama wengine hawakuli mema, wewe utayakula, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba wewe umemsikia na umemtii, utakula mema ya nchi. Kwa hivyo kile kitu sana sana nilikuwa nataka ujue ni ya kwamba maisha haya si ya kushirikiana. Juda na Israeli walikuwa watoto wa baba mmoja, Yuda na Israeli.
Walikuwa watoto wa baba moja Yakobo, lakini Yuda ikaamua kutafuta uso wa Bwana na kukaa na Mungu. Israeli wakaamua kuifuata miungu na kuitumikia. Nao wakati vita ilitokea, wafalme waliokuwa wanakuja kupigana vita na wao waliwaweza wana wa Israeli, lakini Yuda hakuna mtu aliyeiweza. Hakuna hata wakati wa Yehoshafati, wakati walikuja ili wapigane na Yehoshafati, Yehoshafati alisimama. Mungu alimwambia namna gani? Katika Second Chronicles chapter number 20 neno linasema ya kwamba Mungu alimwambia usiogope, hapana, ambia jeshi liende mbele likinitukuza, wakiniabudu, wakinisifu, na mimi hii vita nitapigana. Na neno linasema ya kwamba wakati alitafuta jeshi likaanza kumwabudu Bwana, zikaanza kumsifu Bwana, Mungu akashuka akapigana na maadui wote. Vile nimekuambia kwamba kama utakaa vizuri na Mungu, vita zako atapigana. Imagine hata deni zako ataclear. Ay, praise the name of the Lord. Mathirĩ maku Ngai nĩ arĩrĩhaga, na hautakuwa na madeni ambayo yako na mapepo. Najua kuna madeni yanasumbua watu, sio vibaya kuwa na deni, lakini kuna madeni mengine ambayo yako na mapepo. Praise the name of the Lord. Lakini ukikaa vizuri na Mungu, God he will make sure ya kwamba mpaka deni zako hazitakuwa za kukusumbua, maisha yako yatakusumbua. Amen. Na utakusudia jambo ama utalitamani jambo lifanyike, na Mungu atalifanya hata kabla hujaongea. Kutamani tu, unatamani tu hiki kitu, Mungu anakifanya kwa sababu ameaminika. Mimi kwa sababu ya kumwamini Mungu na kumpenda Mungu, hata nikitamani kukula nini ama nini, Mungu ananipeanga. Hata wakati mwingine natamani tu, leo ninasikia kama naweza kupita kukula kamokimo, naweza sikia vizuri. Kufika nyumbani, Mama Esther amepika mokimo, kwa sababu nilitamani, naye akaongea. Kwa hivyo utatamani, Mungu atakutetea. Praise the name of the Lord. Utatamani pesa, Mungu atajua kule zitatoka. Utatamani hiki, Mungu anajua kile kule kitatoka. My friend, usi ndukerituhirie muturire, wihuthirie muturire na guikara uria Ngai arenda. Amen. Mwathani agocwo. Hebu ongea na mwenzako, mwambie jirahisishie maisha. Haya maisha ni rahisi, haya si magumu. Eh? Bwana asifiwe. Haya maisha ni rahisi sana. Nimekuja kuelewa hivyo, maana Mungu anataka tu tuishi kulingana tu na mapenzi yake, na yeye ashughulikie mahitaji yetu. Lakini watu wanaona maisha yakiwa mazito. Maisha sio mazito, maisha ni rahisi. Mungu alitaka tuishi maisha rahisi. Ndio maana tumesema ya kwamba 33 hiyo Matthew 6:33, utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine yote unahitaji utazidishiwa. Unahitaji magari yatajileta yenyewe, unahitaji mashamba yatajileta, chochote unahitaji itajileta yenyewe, kwa sababu Mungu yuwataka uishi maisha ya uteua na usijisumbue. Praise the name of the Lord. Jirahisishie maisha. Amen. Jirahisishie maisha. Na ujue Yesu ni mzuri, imagine. Anataka maisha yarahisike. Unajua nasikiaga mtu mzuri anamaliza mara kama mbili ama tatu. Situmaliza na 11:28 Matthew, hiyo Matthew 11:28. Uone Yesu vile haki yako mzuri. Yesu ni mzuri, mi nampenda sana. Matthew 11. Hebu tuone 9 inasemaje? 9. Matthew 11, oh sorry, Matthew 11, tuone 27 inasemaje? Kitabu tufike 28, sorry. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Hebu angalieni Yesu vile anasema, ati vitu zote amekabidhiwa na Baba yake. Na ninaona mnaangalia chini ya msomi na sioni kama mko na Bible ama mnasoma kwa simu. Yeah. Oh, ya pande hiyo haioni. Ngai wa Israeli. Mimi nafikiria inaona. Hata ile iko off. Basi wacha niwasomee hii. Siku hiyo ingine kialie zote ziwe on. Kwa sababu hapo mmeanguka mtihani. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu makao atakuweko wakati huo mwingine, kila mtu na kazi yake. Si ni kweli? Yeah.
Okay, basi niwasomee. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, vyote nimekabidhiwa na Baba yangu, wala hakuna ajuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda kumfunulia. Mundu uria Ngai enda kuyo guũrio, ũrĩa Jesu enda kũguũrĩria maũndũ, ũcio nĩwe aguũragĩria. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ũkai ndĩmwĩre, indo ciothe rĩ nĩ ndĩranengerirwo, nĩ niĩ ndĩ nacio. Cabi ciothe cia kũhingũra kũrĩa mũbataraga, Baba nĩ araneire. Funguo zote nimepewa na Baba, chochote mnahitaji nimepewa na Baba. Aha, hiyo ingine akasema ya kwamba sasa, maana sitaki msumbuliwe na mambo. Akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ndiye anakuita, anakuambia mgongo wangu uko ready, anakuambia mabega yangu yako ready kubeba hiyo mizigo yako. Oh my God, praise the name of the Lord. Lakini naye anakuambia njoo na usiletwe na mtu, wewe mwenyewe njoo. Ukijua uko na mizigo njoo, kuja kwangu, ewe ambaye umelemewa na umebebezwa mizigo mizito, nami nitakupumzisha. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine ninaangalia maisha mpaka ninahurumia watu. Bwana asifiwe. Amen. Unajua watu wale ambao kama vile Biblia inasema ya kwamba wawili ni wazuri kuliko mmoja, hii ni nzuri. Amen. But wakati mwingine nafikiriaga, na nyamaza hivi nafikiria, mtu kama tuseme ya kwamba wacha nitumie kama ticha wetu, eh? Ama Mama Dorothy. Praise the name of the Lord. Amen. Single mother ambao hawataishi wakiwa single, Mungu atawabariki. Mwathani arogocwo. Lakini wakati mwingine naangaliaga vile mimi nachomoka kwa nyumba ama ninachomoka na huko, ninaenda ninafungua buti, ninaenda na kamzigo kwa nyumba, ninafikiria nani aliyekuja kwa Mama Dorothy. Mwathani arogocwo. Huyu mama ambaye anajitegemea kwa kila kitu na ako na watoto, ako na nini, ako na nini. Haki wale watu Mungu amepatia wanaume. Praise the name of the Lord. Amen. Ningĩ mũthambagia nginya makinya. Mwathani arogocwo. Haki. Ati unaona ya kwamba kuna mtu anawaza vile watoto watasoma. Kuna mtu anawaza vile mtakula, vile nyumba italipwa. Eh? Mkiona kama Pastor Steve hajakuwa mnene. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ukiona mũndũ ũme hebu salimia mwenzako mwambie wewe mambo ni mengi. Praise the name of the Lord. Aki Mungu awabariki. Mungu awabariki wa mama ambao mnafikiria wenyewe na vijana ambao mnafikiria wenyewe. Praise the name of the Lord. Maana kuna mizigo ambayo mingine ninaangalia ninashindwa, hii nani angesaidia? Nani anasaidia? Na unaona ya kwamba mambo yanang'eng'anwa. Amen. Nishaenda kwa mwalimu, wakati mwingine alituitia sapa. Haki ukiona ile nyumba, vile hiyo nyumba imepangwa na vile tunakula na ako peke yake, unafikiria na wakiwa wawili. Kama amefanya hivyo na ako peke yake, kama amejipanga hivyo na ako peke yake, ticha, Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Praise the name of the Lord. Na Mungu akumbuke kila mmoja wapendwa. Maana sio rahisi. Haya maisha ni magumu, mizigo ni mingi. Wakati mwingine unataka mtu akusaidie kubeba mzigo na hauna mtu wa kuambia woi, nibebee huo mzigo. Unaona mwingine anakai. Mungu ahurumie. Amen. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Unajua Yesu anasimama kwetu kama mwanaume aliyetuuliza atuoe. Amen. Ndio maana ninamfananisha na mwanaume, maana Biblia inasema kwa ndiye kichwa cha kanisa. Tuko pamoja? Na mwanaume ndiye kichwa cha familia ama cha jamii. Kwa hivyo anasema ya kwamba njooni kwangu, okai, leteni hiyo mizigo, sitaki wasumbue tena, nitawapumzisha. Wapendwa, wacheni tukae vizuri na Mungu. Hii mizigo ambayo tuko nayo atatupumzisha. Atabeba mizigo yetu.
Alafu hiyo ingine inasemaje? Tumalizie. Ha, jitieni nira yangu kajivuze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa Mungu anasema ya kwamba mkishampatia mzigo wake wenu, mjifunze na yeye, muwe wapole, muwe wanyenyekevu mpaka kwenye mioyo yenu, na anasema ya kwamba mtapata raha nafsini mwenu. Alafu hiyo ingine inasema ya kwamba kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mungu anataka umfikirie. Mungu anataka utafute ufalme wake, maana sio zito, na yeye ashughulikie maisha yako. Amen. Unaona anasema nini? Wewe umpatie mizigo yake na wewe ubebe yako. Yeye abebe yako. Amen. Na wewe ubebe yake. Kama vile mimi mawazo yangu wakati wote huanga yanawaza Mungu. Every day and night. Ninafikiria vile kazi ya Mungu inaweza enda mbele. Ninafikiria vile hii stima italipwa. Ninafikiria vile maji ya chachi italipwa. Ninafikiria vile huku kutalipwa, hata kama ninao partners. Amen. Macho yangu sana sana yanaangalia Mungu kwa ajili ya kila bill ambazo tuko nazo. Yanaangalia Mungu kwa sababu ya maisha yenu. Macho yangu kila wakati, usiku na mchana nikiamka, ninaambia Mungu, oh my God, kumbuka wale wote umeweka chini yangu. Wakumbuke na uwatende mema, wakumbuke na uwabariki. Wapendwa, nami kwa sababu ya kuanza Mungu na yeye ananiwaza. Tulikubaliana na Mungu mimi tuwe tunapitana, yeye akienda kwa mambo yangu na mimi nikienda kwa mambo yake. Rĩu tũtũraga na Ngai ũguo tũhĩtũkanaga, we agĩthiĩ gwakwa na niĩ ngĩthiĩ gwake. Mwathani arogocwo. Na arĩ korwo no ũtue matua ma gũtungata Ngai, ma kũmatha Ngai, ma kuona nĩ kũrĩ ũndũ ũreka ũngĩteithia Ngai. Eh? Sio kukaa tu hivyo katika ufalme. Tuliambiwa na Pastor Christine ya kwamba yule alipewa talanta akazika. Huyo mtu hata kati bosi wake alikuja alimtukana. Na kuna watu wanatukana Mungu kwa sababu wao wanakaa tu hivyo. Hakuna kitu wanafanya. Lazima uwe na bidii ya kufanya kitu katika nyumba ya Bwana, na hiyo bidii ndio itakupatia bidii ya kufanya hata kazi yako. Na wakati unaona kazi ya Mungu inafanikiwa, na wewe nawe maisha yako lazima yatafanikiwa. Praise the name of the Lord. Kuna mtu tulikuwa tunaongea naye jana akaniambia kwamba mimi bishop nimeamua kitu. Hakuna wakati kazi ya Mungu itaenda chini nikiwa mahali. I will stand kwa ajili ya Mungu wangu. Praise the name of the Lord. Na akaniambia kwamba I will serve your God. Nitamtumikia huyu Mungu wako Bishop, kwa maana nimemuona na nimeamua na moyo wangu ya kwamba nitamtumikia na nitaondoa aibu yoyote nitakayoiona kwa Mungu. Ha? Sijui wewe umefanya maamuzi gani. Sijui kana kwamba wewe ushawaiona Mungu wangu. Sijui kana kwamba ushawaitembea na huyu Mungu wangu. Sijui kana kwamba ushawaimjaribu huyu Mungu wangu. Sijui kama ushawahi kuwa na njaa Mungu wangu akakusibisha. Sijui kama ushawahi kuwa kwenye hatari fulani Mungu akakutoa kwenye ile hatari. Ama ushawahi kuona ya kwamba utakwama mahali Mungu wangu akakukwamua. Amen. Kama ushawaiona Mungu, ni ombi langu ya kwamba safu huyu Mungu ili siku ya kesho na kesho kutwa akukwamue tena. Praise the name of the Lord. Ona ya kwamba chochote ambacho kinafaa kufanywa, hata kama ni huku nje, usije ukasema ya kwamba sitakata fence kwa sababu ni mzee Njuguna anakatanga, sitafanya kitu fulani. No, shughulika kwa ajili ya ufalme, maana wakati unashughulika you will see the hand of God. Amen. Kiangalia kama huku utaona ya kwamba hizi viti hazikaangi hivyo, kuna mahali zinakaanga, lakini kwa sababu sio wewe unawekanga, hata tukimaliza fellowship utaziacha hivyo. Kama leo tuko Friday, kuna watu walikuwa hapa Tuesday. Usalimia mwenzako mwambie Ngai. Salimia mwenzako mwambie hai hai. Na watu wamegoja tu baraka. Amen. Wakati mwingine Mungu hufanya mambo ili atujaribu tunaweza tukafanya nini. Eh? Wakati mwingine Mungu hufanya mambo ili akujaribu unaweza ukafanya nini wewe. Hiki kitu kinafaa kukaa hivyo hapo kweli? Lakini kwa sababu wewe, oh my God, Mungu akusaidie kufanya maamuzi kama hayo yalifanywa na huyo mtu jana. Aliniambia, my bishop, I will serve your God. Na nitaondoa aibu mahali popote zilipo. Ha? Hata kama mimi ni bishop, siwezi ona aibu kwa Mungu na nikose kuiondoa. Mnajua mimi huosha hii church. Mimi huosha hii church. Mnajua hivi. Na mimi ni bishop. I have a money. Amen. Na sio kuringa, siwezi nikakosa 500 ya kuambia mtu aoshe huku. Sinaweza kupatia mtu kibarua. Lakini ninaona ya kwamba nitainama kwa ajili ya Mungu wangu. Nitatumia mikono yangu kwa ajili ya Mungu wangu. Siwezi nikapata kule nje kumeharibika ama maua haijakaa vizuri nikose kukata. Maana kuikata sio kusema ya kwamba ni mafuta ati ndaike slash ũguo maguta makaminjoka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hapana, nitakata na mafuta bado nitakuwa nayo. Kama ni maua yanafaa kulimiwa ama mahali fulani, nitachukua jembe. Praise the name of the Lord. Wacha tuingie kwa kazi ya kumpendeza Bwana. Tuchukue mzigo wake naye achukue mzigo wetu. Wewe mambo yako haiwezi. Mungu anakuambia nini? Aminika. Kama wewe ni partner, hiyo pesa umesema utatoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana, 500, 1000, toa. Mungu ashughulike na mambo yako. Anakuambia first kingdom. Lakini sasa unasumbuka na yako, hata umesahau na ya Mungu, na bado unamulilia yeye akusaidie kwa yako. Na anakuambia first kingdom, haya mengine yote nikuzidishie. Mimi sijawahi lipa nyumba yangu kabla sijalipa uwanja huu. Afadhali nikajitetee kwa yule ambaye amenipatia nyumba kuliko niende nikatete kwa huyu ambaye ni mwenye plot. Na Mungu anajua for the good 20 years sijawahi weka mambo yangu mbele. Ninakosanga hata kuwalipia watoto wangu school fees, kwanza nishughulikie kazi ya Mungu. Na Mungu ni mshuhuda, ananijua. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunapoweka ufalme wa Mungu kwanza, na yeye atatuweka namba moja. Hayo mambo mengine tunayohitaji atatutimizia. Kwa hivyo uko hapa unasikia sauti ya Bwana, unajua kile hujafanya, unajua kile unafaa kufanya, na unaona mengine ambayo yanafanywa na wengine, lakini wamechoka, wameboeka na Mungu. Ama Mungu amewaambia waachana nayo, tuone vile wanaweza wakafanya. Kama vile ameambia wale wanapangaga viti huku, usipange, wacha tuone vile wanaweza wakafanya. Sasa wiki hii wote wameanguka mtihani, lakini naamini wengine watapita leo, maana wataziondoa waweke mahali zinafaa. Tumukumie Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana na watende mema. Asante sana kwa sababu ya hata hivyo tunasema kuhusu instrument. Kiali aliamka mapema sana kujaribu vile vyovyote anaweza fanya, aone ya kwamba hii kazi haijasimama. Amen. Devi yuko pale, Georgia yuko pale, wana make sure. Edwin ndiye huyo na kamera, wana make sure ya kwamba kazi hii lazima itaendelea. Ai, my God. Mi wakati mwingine, amen, kaa sasa nimeanza kusikia kama nitachemka. Ndajia kuigua ngũigĩtũnganio. Kwa maana kuna watu ninaona mnawapatia kazi lakini huyo mtu anajikokota. Amen. Na niliwaambia on Sunday, mimi kukumbusha watu mara mbili, hata mke wangu nilimwambia kabla sijamuoa. Amen. Mtu mzima mara tano, mara nne, wewe ndio unafaa kufanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Hey, hii kazi inafaa mtu aichukue. Yesu anasema ya kwamba chukue nila yake kwa sababu ni rahisi. Hii madhabahu inasimamia na imesimamia watu wengi na inaweza ikasimamia wengi. Hii huduma inaweza ikakusimamia kwa sababu ya kile unafanya. Hii kazi si yangu, ni ya Jehova. Na wakati unatoa, unatoa kwa Jehova, unatoa kwa ajili yako. Wakati una serve, kama wewe ni praise team, kama wewe ni nani ama wewe ni nani, kile unafanya, amen, ndicho kitafanya Mungu akubariki, ndicho kitafanya Mungu akuinue. Kuchukua sauti yako, kuingia pale kwa worship mapema, eh? Hiyo ni kitu itafanya Mungu akuinue na akubariki. Kuingia kanisani mapema, kujiombea na kuombea wale wengine, hiyo ni kitu itafanya Mungu, huo ni kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu nasikia mpaka jasho inanitoka kwa sababu ya kuchemka, wacha tumalizie hapo. Mungu awabariki na awasaidie kufanya maamuzi in Jesus name. Baba, ninakushukuru ujumbe wa siku ya leo. Ninaomba hata mimi ukanisaidie mahali ambapo sijafanya nikafanye. Ninaomba unisaidie kusimama imara, ninaomba utusaidie kuwa watakatifu, naomba utusaidie vile tumejifunza na Suleimani.
Wakati Suleimani Bwana aliamua kutafuta uso wako na kukaa vizuri na wewe, kukutolea dhabihu, Bwana wa mbinguni, ulishuka mpaka kwake. Utashuka kwetu kwa ajili ya ile kazi tunakufanyia Bwana na zile dhabihu ambazo tunafanya, na tunaamini ukija kwetu maisha yetu Bwana hayata remain the same. Bwana, kuna watu ambao wanataka ushuke, lakini hakuna kitu wanafanya. Ninaomba uwasaidie kufanya kile ambacho uliwaamulia kufanya, Bwana wa mbinguni. Kuna wengine walipewa kazi na watumishi wako, hata mimi Bwana, na wengine Bwana wanaiangalia tu hivyo. Bwana wa mbinguni, naomba uwasaidie kujua ya kwamba kazi hiyo imebeba baraka zao, ili kule wamekwama, Bwana wa mbinguni, wakakuamuliwe kwa ajili ya hii kazi ambao wanafanya mbele zako. Baba, ninakushukuru siku ya leo kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikia sauti yako. Ninaomba huu ujumbe, Bwana wa mabwana, kamsaidie kuchukua hatua mahali popote alipo, ili na wewe ukayarahisishe maisha yake. Maisha ya watu yamekuwa mazito, maisha ya watu yamekuwa, Bwana wa mbinguni, magumu, lakini najua unaweza ukayarahisisha kwa sababu ya vile na wao watatumika mbele zako, na wakabidhi mbele zako Bwana wa mbinguni, ili ukaweze kuwasaidia na kuonekania. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu.